Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ikiwa ni vuguvugu la ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, nazungumzia Simba, Yanga ndio ambao wameendelea kubakia kwenye headlines, lakini Simba akiwa na nafasi kubwa zaidi kuliko Young Dar es Salaam Africans. Lakini hili linathibitishwa zaidi na mwekezaji wa timu hiyo ya Simba Sports Club ambayo ilikuwa chini ya Kariakoo ama wana Kariakoo wote, lakini kwa sasa iko chini ya mwekezaji huyo mkuu ambaye kwa sasa ni bilionea Mohamed Dewji almaarufu kama Mo. Ameahidi kuwapa bonasi ya shilingi milioni 5 wachezaji wa timu hiyo wagawane kwa kila mchezaji ama kila mechi watakazoshinda kati ya mechi nne ama mechi tatu walizobakiza ikiwemo mechi ya Ndanda iliyopita. Mo alitangaza neema hiyo Ijumaa iliyopita mara baada ya kukutana na wachezaji wa benchi la ufundi ya timu hiyo na kula futari pamoja kwenye moja ya hoteli kubwa Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kupitia vyombo vyetu vya habari mbalimbali tulivyotaja katika sehemu, wachezaji hao watapewa bonasi hiyo kwenye michezo mitatu waliobakisha, ukiondoa ule wa nne dhidi ya Ndanda ambao tayari waliweza kushinda na kuchukua kila mchezaji 400,000, ikiwemo wa huo uliopita dhidi ya Ndanda tayari wameshachukua 400,000 zao. Mo ameongeza kuwa dau hilo ukiachana na shilingi 400,000 ambazo amekuwa akitoa kwa kila mchezaji ama kila mchezaji wanaposhinda kila mchezo wanaposhinda, imeanza katika harakati mbalimbali ambako mtoa taarifa huyo amesema kwamba Mo ataongezea bonasi hiyo kwa ajili ya kuongezea morali na hamasa katika wafanikishe malengo ya kutoa ubingwa ili kuweza kushiriki michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, ikiwa ni sehemu mojawapo pia kuweza kuhakikisha kwamba Simba inaendelea kufanya maajabu ulimwenguni kote na kutengeneza zile platform kubwa katika kuhakikisha kwamba anaendelea kucheza michezo hiyo na kuonesha uzoefu zaidi baada ya mwaka huu kuweza kuishia katika hatua ya robo finali. Lakini kile kikubwa ambacho Simba anakisubiri ni pamoja na kuweza kuchukua ubingwa ama kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ambako michezo kadhaa iliyobaki itasababisha Simba kutangaza ubingwa mara ya pili mfululizo, ikiwa mabingwa pia mara ya pili mfululizo. Lakini kwa sasa ambacho kinatia wasiwasi ni kwamba TFF wenyewe bado hajaweka bayana zawadi ya mshindi wa kwanza ama bingwa ama yoyote ambaye atashinda ni nini na ni shilingi ngapi ambayo wataipata mabingwa hao ambao watapata nafasi hiyo pia. Na Simba wana asilimia zote, walichobaki ni kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana kiume katika kushinda michezo hiyo iliyobakia na kuhakikisha kwamba wanatangaza ubingwa ambao Young Dar es Salaam Africans wako nafasi ya pili, Simba wako nafasi ya kwanza point 88, na wanasubiri michezo kadhaa ambayo imebakia mikononi mwao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatangaza ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya pili mfululizo. Mimi naitwa Kevin Nova, tumekusogezea taarifa hii kupitia hapa Dream Online TV. Hakikisha unabonyeza alama kengele, baada ya hapo utakuwa umebonyeza maandishi mekundu endelea subscribe. Baada ya hapo endelea kupokea taarifa zote mbalimbali kutoka ulimwenguni kote na Tanzania kwa ujumla. Kumbuka ni sehemu moja tu ambayo unaweza kupokea taarifa hizo, unaizungumzia Dream Online TV. Tembelea akaunti yangu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo la Kevin Novat, lakini sahau pia kutofollow Dream Online TV on Instagram, inakuwa fresh zaidi. Nikutakie wakati mwema wa utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali zinazochukua nafasi ulimwenguni kote na Tanzania kwa ujumla.